My name is AISHA NASSIR. My name is AISHA NASSIR. Mimi, I don't have a profession ya the ones mumesikia zikitajwa, maybe in a health profession. Mi ni msee wa tech. Kabisa hailingani, but I'm also an advocate, I'm also an author, advocate for mental health, advocate for youth. And seeing someone who, I'm trying to encourage you, si ati naeka religion belly and stuff, and I just told our lovely MC here, the moment we see someone na hijab, someone na amevaa vizuri, like, I'm not contradicting anything, but imagine you see a woman amesimama na hijab yake, amesimama na buibui yake, na anasimama and everybody is there to listen to her and she's built something. We feel so proud. Tunajivunia kwamba somebody can stand there. Na si kwa wanawake peke yake, even the men. You have to claim your identity. Okay, one of the things that I usually talk about, you have to claim your identity. Sema, jivunie mimi ni nani, build yourself. Fanya ikue personal brand. Mimi naitwa Aisha na mimi nasimama hapa and this is what I do. And if you like it, sit down, listen to me. You don't like it, it's okay. I will find supporters ambao watani support. And that's another blessing that she has. Allahumma barik. And everyone who is here to support her, from family, from friends, from everyone, from the whole city ambaye amejitokeza leo. That's a very huge blessing. And I want to say thank you for all of you for attending. Good. So I would like to give, most of the time, I'm a professional speaker. So my talks are usually being enthusiast, stand for yourself and all of that. And I want to say something. If Kitui ingekuwa na, Kitui, kila mtu ni mkulima. Kitui kila mtu ukimwona yuko shambani, yuko shambani, yuko shambani. Maisha ingekuwa yana raha kweli? No. Kila mtu ukimwangalia ni mwalimu. Maisha yana raha? La. So that's why we are different. That's why utapata mrefu, that's why utapata mfupi, that's why utapata kila mtu huyu yakimbia, huyu yapenda mvivu, brave, smart, different kinds. Hata watu wenye magonjwa pia, they make this life interesting. Though on the other side, unasema alhamdulillah, lakini they make life interesting. Because kama sote tungekuwa kitu kimoja, like kila mtu anafanya hii, kila mtu anafanya hii, hatungesogea. So that means we are being different is not a weakness. Kukuwa tofauti si kitu ya kujiweka chini, kwa sababu kila mtu anafikiria tofauti, kila mtu anafanya vitu vyake tofauti, kila mtu ana kuzungumza, the way of communication very differently. And that's amazing. That is what humanity is all about. Okay? And for the autism part, I'm sure kila kitu hapa kishazungumziwa. I am not an expert on the autism part, but through her, through this awareness, hii kitu inaitwa awareness, autism awareness, event awareness, that this thing, today I learned a lot. I learned a lot. I didn't know some other stuff za kuwa they react to colors. You have to stick to one way of clothing ndo akutambue wewe ni nani. I didn't know that, but here we are. I didn't know that you can associate autism with ADHD and anxiety. But here we are. Natoka hapa nikiwa nasema, mimi, hebu niulize swali yote ya autism nikujibu sahi. Exactly. Si ndio? Ama kila mtu doesn't fit that. Si ndio mnasikia hivyo? Nice. And it's not a matter of having the information at your fingertips, lakini it's accepting. People come to us wakisema, hii kitu, it's not okay. Hii kitu ni family iko na shida. Hii kitu labda amealiwa. Yani ina dhiki, subhanallah. Ndio maana unaambiwa in Islam, ukiwa na mtu yoyote in your family, ama mtu ambaye una relate na yeye na ako na hivi, hiyo ni mtihani mkubwa sana, number one. Alafu number two, Allah amekupenda zaidi. Because I think I heard from one of the sheikhs, Allahumma barik, akisema ukigonjeka, ukisikia unaumwa, ukisikia maisha yako sawa, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, amekukumbuka. Because kuna watu yaweza pita mwaka, miaka, hata mafua haimshiki. So you have to say alhamdulillah, mimi napendwa na Mwenyezi Mungu. You see? Ijivunie, jivunie kabisa. So before I finish, also leo pia nimeambiwa, Aisha, emu tulia kidogo because si kila mtu Kitui ni Mkamba. And I'm also a Kamba, but then I don't know the language. Nitatembea nikiambia kila mtu weti ndata, weti ndata, weti ndata. Exactly. And when I was doing my research here, this talk, I came across a phrase inasema, "Mundu ni mundu kwa andu." A person becomes a person through other people. Am I right? Like the pronunciation, exactly. A person becomes a person from what? Through other people. The community we have here is very amazing and I really appreciate it. Kufunga hii kikao, I'm just gonna say thank you and thank you all for being here.